Bwana mwanamichezo, tumekutana na Shabani Mpira Pesa huku visiwani Zanzibar. Yupo karibu kabisa na uwanja wa Amani. Hapa hapa amefika mapema sana. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera ni Mawala Bakari. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Nashukuru Mungu tuko salama, kila kitu kimeenda kama tulivyopanga. Tumefika Zanzibar salama, mji wenye raha, mji wenye furaha, mji wenye kila chakula kila ambacho cha watu laini laini. Unakula unalizika. Kwa hiyo mimi nimefika Zanzibar leo asubuhi, nishagonga rojo ya asubuhi, nasubiri rojo ya jioni.
Leo umekula kitu cha watu laini laini.
Unajua ukifika huku lazima ufate, unagonga boflo na rojo na ndo chakula chao. Na mchele ule wanaita nini ule wa kumwagika ule?
Nini wanaita?
Wa kumwagika ule.
Nani wanaitaje? Wanaita passport. Umekula pia?
Huo sasa usiku sasa. Unagonga ule hapo unakunywa na juisi yako unatulia, unasubiri boti ya kesho mchana unaondoka. Maana kesho sisi tunaondoka mchana na raha.
Mbona mapema sana leo? Pengine ndio tujue kwamba uhakika wa Simba Sport Club kuja kuchukua alama tatu ndani ya Guantanamo Bay.
Kikosi bora. Ukiwa na kikosi bora unakuwa huna hofu. Tuna kikosi bora. Yaani huo ndio kweli. Hamna Mtanzania yoyote mwenye timu yake anatamani kukutana na Simba hii kwa sasa. Ila wanazungumza kwa sababu hawajacheza na Simba. Au wanazungumza wanafuata rekodi za mechi za nyuma za mipango. Simba hii wachezaji wanatamani kucheza na kila timu. Wachezaji wa Simba wametuambia wanatamani viongozi waende kufanya mwaliko wacheze na Barcelona friend match. Hatari sana.
Wacheze na Barcelona, Barcelona gani?
Barcelona ya Spain.
Afrika.
Hiyo ya Spain ya Yamal huku nampata Innocent Yaula, vitu vyao vinafanana.
Nimezungumza baadhi ya mashabiki wa Young Africans wamesema leo wataendeleza uteja wao, maana hao ndio mabingwa watetezi kwenye kombe la Muungano Cup. Pengine tunategemea kuyaona hayo kwa Simba Sport Club kuvunja uteja wa Young Africans.
Wanatembelea historia kwa sababu hata tulivyokuja kwenye mechi ya ligi walizungumza hivyo. Lakini kilichowakuta nadhani wenyewe walikiona. Tumewazidi kila sehemu na goli tumewafunga, mwamuzi kakataa. Mechi ya ligi iliyopita tumewafunga, ila mwamuzi kakataa goli. Kwa hiyo sisi tunahesabia kwamba ile mechi tumewazibu. Sasa leo kwa sababu kilio chetu kimesikika, marefali nimesikia wanatoka Kenya, mashemeji. Tukutane baada ya swala tisha hapo.
Refa wakati leo ni Mkenya, wa pembeni Mzanzibari na wa pembeni Mzanzibari. Pengine kuna faida yoyote kutoka mwamuzi nje ya Dar es Salaam?
Faida mimi nasema ipo, ila mwamuzi akichezesha fair play. Si mwamuzi hata akichezesha nani, sisi tunachezaga mpira. Tunachohitaji sheria 17 ziheshimiwe, sio watu walete uhuni. Kwa hiyo sheria 17 zikitumika, sisi kwetu ni furaha kubwa. Kwa hiyo kama mwamuzi wa Kenya na hao waamuzi wawili wa pembeni wa Zanzibar wakifanya sheria 17, basi watu watapata starehe. Na leo mechi inaangaliwa na president wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, rais aliyetukuka alofanya mema bara na amekuja Zanzibar anafanya mema. Naona Rais Mwinyi anachokifanya Zanzibar yote yenye barabara zilizokuwa bora na mji wa Zanzibar unapendeza. Nadhani hata football anaipenda, ndio maana baada ya kuingia yeye kavunja uwanja wa kizamani, kajenga uwanja wa kisasa mpaka watu wameupa uwanja majina yao ya Ovo si Guantanamo, wakati uwanja huu unaitwa jina lingine. Hiyo ni shule ya Dr. Mwinyi. Sasa ili Dr. Mwinyi apate raha, na tunamwenzi mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee wa Luxa. Mzee wetu alikuwa Simba Sports Club. Leo tumwambie Dr. Mwinyi atapata raha akiwa jukwani.
Raha inaonyeshwa na Simba Sports Club.
La, hiyo iko kwetu kwa sababu leo nimeona Zimbwe akajivunja akaogopa shughuli ya Libasa Gay.
Kumbe amejivunja mwenyewe.
Mapema sana ile mitobo ya mechi iliyopita, mapema sana. Mapema. Ila mimi naomba waende kumchoma sindano za ganzi. Aende atwange.
Wameletea Boka pikipiki, wenyewe wanaita pikipiki.
Yule sio pikipiki Boka. Yule ndege Joni wa Mwanza wanaosafisha jiji la Mwanza. Mwanza sikuna wale mandege marefu ya kusafisha jiji na ndo sawa sawa na Boka. Sasa Boka leo ndo atajua ile miguu kama mirefu au mifupi. Maana huku una Ino Aula, huku na Libasa Gay, kuna Eno Liemba, hapo katikati kuna Elie Mpanzu Kibisawala.
Bila kusahau Clatous Chota Chama.
Huyo mzee wa kupoza sasa. Yani yeye ana seti tu. Huku watu wanaenda kufanya mambo.
Kutokana na kikosi cha Simba, pengine leo unaiona performance ya aina gani kulingana na mchezo wa mwisho? Mcheza vizuri sana na kila mtu ana appreciate hilo. Mchezo wa aina gani unategemea kwa Simba Sport Club?
Mimi leo natarajia mpira mzuri. Na nizungumze ukweli, napenda fair play itumike. Tucheze mpira watu wafurahi. Kuna mshikaji wangu mmoja tumepanda naye boti moja akaniambia anatoka Kahama. Kaingia Dar es Salaam jana, leo tumepanda boti amekuja kuangalia mpira. Ndio maana tunasii sana fair play itumike. Mtu mpaka ametoka Kahama kaacha familia, kariski maisha kwenye basi, kariski maisha kwenye boti. Na sisi tumetoka Dar es Salaam tumeacha familia na majukumu, tumeriski maisha kwenye boti na tumefika hapa, tumefika Zanzibar, tumepokelewa vizuri na tunahitaji mpira ucheze tuonekane tukifly. Unaona tiketi yangu?
Imeonekana.
Nishakata mapema, sitaki longolongo.
Una mbambamba.
Kwa sababu ya kwenda kuangalia mechi, sijaja huku kubahatisha. Kwa hiyo nishakata tiketi yangu, nishakula rojo asubuhi, nasubiri rojo ya usiku na ule wali wao wanaita mapande. Bwana, mchele wa Zanzibar unaitwaje wa kumwagika ule?
Mapembe. Usiku unakula mapembe, unamwagika mapembe.
Mchele mtamu.
Lakini sasa hivi shagonga rojo na boflo.
Shabani, performance ya Kibabage imezidi kuwa bora sana na kila mtu anamtazamia. Je, performance ataionyesha dhidi ya Young Africans kwa mara ya pili tena? Pengine unawaambia nini mashabiki ambao wamemkatia tamaa Kibabage wakimuita mzee wa kujitutumua? Unawaambia nini?
Mipango ya mwalimu. Inawezekana Dickson Kibabage akacheza au akacheza Mligo. Yaani Simba kila mchezaji kwetu ni kiraka. Si tunategemea mwalimu atakayempanga yote atatwanga. Kuna kijana wetu tumepanda inaitwa Mbegu, ina miaka 16. Sasa ile mbegu tumepanda sehemu moja lakini inakuwa kama mgomba. Unajua mgomba ulivyo? Ukipanda mmoja inaenda kuzaliwa migomba 50. Yusufu Mbegu ukimweka na Rushine De Reuck anatwanga. Ukimweka na Ismail Ture anatwanga. Ukimweka na Wilson Nangu anatwanga. Ukimweka na Vedatus Masinde anatwanga. Hiyo ndo mbegu.
Kwa ni mchezaji kiraka.
Hiyo ndo mbegu tuliyopanda Simba. Mbegu inapandwa moja ya mgomba lakini inaota migomba 50.
Kuna watu wanasema kwamba Mbegu huyo mnayemuimba sana alicheza na timu gani? Tunataka tuoneshe performance. Hakucheza na Young Africans. Watu wa Yanga wanadai hivyo. Unawaambia nini?
Na imani kuna timu kubwa tumecheza nazo tofauti na Yanga. Mbegu mechi nyingi sana akacheza za kimataifa ambazo hata kama alikuwa anaingia sabu lakini alikuwa anacheza. Na zile timu ni kubwa sana. Lakini kwa ligi ya Tanzania hakuna timu kubwa zaidi ya Simba. Na timu kubwa hiyo ndio anacheza Mbegu. Sasa sijajua timu kubwa gani. Yaani niambie timu kubwa ni nani sasa? Kwa sababu toka wazaliwe ndio mwaka huu amechukua nafasi ya 12 katika ubora. Sasa ukubwa wao uko wapi?
Kubwa wanaangalia wenyewe kwenye performance pia.
Performance ya wapi sasa wakati
Ya kufunga Simba mara 6.
Nani?
Ya kufunga Simba mara 6.
Yaani kufungwa sisi tumefungwa mpaka na Toto Africa. Toto Africa mkubwa na kashuka daraja. Villa Squad kambi moto, wazee wa Magomeni wamempiga Yanga goli 5. Haya, Villa Squad kwenye ligi wapo. Waache utoto. Ndio maana wanapenda kujipa majina, mara mtu elimu pazo ajitailiza.
Nani tena wewe?
Si msemaji alisema yeye Elie Mpanzu akibaki kwetu yeye awe Eliza. Jina la Eliza tumembakiza yeye Elie Mpanzu kibisawala leo anatuanga mbele.
Kama Eliza.
Eli, si ndio jina lake alipa mwenyewe. Eliza. Lakini Elie Mpanzu kibisawala mwenyewe mwamba kabisa. Yuko Amaan Complex na jezi kama hii.
Na performance kali zaidi.
Vibaya mno. Ndio maana nakwambiaje leo mwalimu akitaka nipe raha, simpangii. Suleiman Mwalimu Gomez aanzie sabu. Namba 9 Elie Mpanzu, namba 10 Mwamba Lusaka. Winga Libasa Gay, Wimba Innocent Yaula.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao wao wamekuja na matokeo kwenye uwanja wa Guantanamo Bay wenyewe wanavyouita? Unawaambia nini Shabani?
Wategemee kama kilichotokea cha kwenye ligi. Watakiona. Siku ile sio walikuwa wanashikilia pipe, basi leo watashikilia zaidi pipe. Wakati mechi inachezwa watashikilia bomba sana, kwa sababu kwanza mpira utakaochezwa pale ndani wao wenyewe starehe kwetu. Kwa hiyo mimi niseme tu wasubiri mechi saa 2:15. Kwa bahati nzuri wenzetu tukitoka swala insha tu saa 2 insha, tukimaliza insha tu tukifanya dua tunakuja hapo Amaan Complex, tunakuja kuangalia starehe baada ya swala insha.
Malizie kitu kimoja bwana. Ugumu utakuwa wapi pale ambapo mmepoteza mchezo wa leo na mnarudi kwenye boti kuelekea Dar es Salaam? Pengine utauona ugumu kiasi gani Shabani?
Tutajua ndo mpira fair play. Tutajipanga kwa mechi ya ligi ambayo ni tarehe 3 na tutaenda kufanya vizuri.